Vizuri mashine huyu. Wenyewe ndo wanaojichanganyaga. Maana kwenye matangazo yao wanasemaga DJ sijui nani kwenye mashine, si ndio hawa? Ndio mashine yako hiyo, chezea sasa. Safi. Hawezi kuingiza hela mpaka achezee mashine DJ wetu. Safi kabisa. Sisi wanawake siku hizi wanatuwekea mpaka vikao, wanatusema wanaume. Wanaume wa siku hizi wanafanana tu. Kwa hiyo ukiniangalia mimi nafanana na mume wako, si ndio? Sawa. Alafu wanasema eti wanaume wa siku hizi hawana akili, wote tu wanapenda chini. Ni kweli, lazima tupende chini. Mimi kama Masai nimekamilika, Mungu amenijalia, naachaje kupenda chini? Lazima niwaze chini kwa sababu siwezi kujua kesho yangu. Lazima niwaze chini nitakapozikwa. Na mnashangaa tu watu wanacheka na wamekaa tu kwamba hamwezi kufika hapa mbele, au ni mbali hapa, dharau, si ndio? Safi. Mimi leo nitawafundisha jinsi ya kuendesha farasi. Asante mkuu, umefungua njia. Najua watu watakuja. Kuja tuweke hapa, watakuja wenzako. Sawa babangu, tulia hapo hapo. Farasi hamna mnyama huyo, hamna mtu ambaye hamjui farasi. Farasi kwanza anapandwa, lazima umpande farasi. Si tunamjua, tunamwangalia kwenye movie. Lazima umpande farasi. Pap. Farasi huwezi kuendesha tu kama upo kwenye bodaboda umekaa tu hivi. Farasi ana sehemu ya kushika. Pap. Lazima umshike farasi. Sehemu ya kushika farasi ipo. Sasa farasi anapotembea huwezi ukawa umetulia tu kama uko kwenye ndege, kwa sababu yule anakimbia, sio matairi yale, ni miguu. Kwa hiyo lazima ushike kamba vizuri, usije ukaanguka. Farasi kri, kri, kri. Na farasi ukitaka akimbie sana, lazima umuongeleshe farasi. Kwa hiyo farasi lazima umwambie. Unasikia Wachina wanavyosemaga uchukuchukunye. Farasi na mapokezano yanakuwepo. Farasi ana breki. Ukitaka kujua farasi ana breki, lazima ukitaka aongeze spidi umshitue pia, si ndio? Ndio maana wanatembeaga na vile vifimbo, si ndio? Vifimbo vyao vile. Kwa hiyo ukitaka farasi aongeze spidi, lazima umshitue kidogo farasi.
Safi kabisa. Unapolala usiku lazima ulale na nguo ya kulalia, zinaitwa nice dressing, sijui nguo za kulalia. Mtu unalala, hata ndoto lazima uote nzuri ukivaa ile nguo. Matajiri tajiri hawa ndo wanalala na hizo nguo. Analala usiku, anaota biashara inaenda vibaya. Akiamka anamwambia mke wangu, naomba hata kikombe cha maziwa hapo, anakunywa. Masikini. Tunalaumu popobawa wakati sisi wenyewe tunalala uchi. Haya, wachawi wanasemaga wanawanga uchi, mchawi anakuja uchi na wewe umelala uchi. Vipi? Mimi siku moja nimelala zangu hivi, na sisi wa Masai ndio tunaongoza kwa kutokuvaa nguo. Nilipo basi hapa kuna watu wanasema hivyo, kweli hana nguo ya ndani, kichwa babako.